Nimepewa jukumu la kutoa taarifa. Tunafahamu kwamba kisiwa chetu sasa hivi kimekuwa ni hot cake kwa ajili ya uwekezaji, lakini uwekezaji huo unakuja na mambo mengi sana. Pamoja na vivutio mbalimbali ambavyo serikali ya awamu ya 8 imeweza kuvitoa vilivyokuwa vya kikodi na visivyokuwa vya kikodi, tumeweza kuona mwamko mkubwa sana wa wageni pamoja na wawekezaji kuja kuwekeza katika visiwa vyetu. Miongoni mwa athari kubwa chanya ambayo tumeiona ni ujenzi ama utoaji wa huduma za nyumba za makazi ama wengine tunazifaa kama Airbnbs. Na nyumba hizi zimekuwa zikishamiri katika maeneo yetu mbalimbali, visiwa vyetu hivi vya Unguja na Pemba, hususan kwa upande wa Mjini Magharibi, ambapo wakazi wengi katika maeneo yetu haya wanazitumia nyumba hizi kwa ajili ya kuwakaribisha wageni. Ni jambo zuri na serikali inalifurahia, lakini ni muhimu kukawa kuna utaratibu mzuri ambao unaeleweka kwa ajili ya kuratibu eneo hili jipya. Kwa hiyo pamoja na kwamba kumekuwa kuna mwamko mzuri, lakini ni muhimu sasa tukaweka utaratibu mzuri ambao utaweza kuratibu eneo hili. Na eneo hili limekuwa ni chanzo cha kutanua wigo zaidi wa sekta yetu hii ya utalii. Tunaona wageni wa aina mbalimbali ambao hawaoni tabu kujumuika nasi katika jamii zetu. Tunapishana nao katika mitaa yetu mbalimbali. Ukienda fuoni kule unakutana na wageni kutoka Ujerumani, kutoka Urusi, kutoka Poland, na unajiuliza, kwa sababu matarajio ya wengi ni kwamba wageni wetu hawa wanapokuja wanatakiwa wawepo katika fukwe, lakini sasa hivi tunawakuta katika jamii zetu. Sasa sio jambo la kushangaza, ni jambo zuri, lakini je, tunaenda na utaratibu upi? Tunaweka vigezo gani kwa wewe ambaye una property yako? Lazima kuwe kuna basic standards ambazo unatakiwa uwe umezikidhi ili kuweza kufanya shughuli hiyo. Hiyo sio tu kwamba itakusaidia wewe kuweza kurasimisha biashara yako, lakini vile vile itaweza kuisaidia serikali katika swala zima la ulinzi na usalama, lakini vile vile kuwajua wageni wetu na usalama wao vile vile. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo lazima sasa tuyaweke sawa ili kuweza kuiratibu biashara hii ambayo imekuwa ikishamiri kwa kasi kubwa sana. Kwa hiyo kama waziri wa utalii na mambo ya kale, kwa mujibu wa sheria ya utalii ya Zanzibar namba 6 ya mwaka 2009 kifungu cha 31 mabano 1, tumetunga kanuni za makazi ya watalii ambazo zitajulikana kama kanuni za makazi ya watalii zisizo hoteli, ambapo makazi haya hutumika kwa watoa huduma wa makazi ya watalii Zanzibar, ikiwa ni wazawa pamoja na diaspora. Kwa hiyo kanuni yetu hii imekwenda kuwagawa maeneo mawili. Tuna categories mbili. Kuna daraja A ambayo itamhusisha mzawa, alafu kuna daraja B ambayo itamhusisha diaspora. Na hii tunaitofautisha na ile platform yetu, platform ile ya Airbnb ambayo tunaifahamu imezoeleka. Bado hatujagusa huko, lakini tutakuja huko. Kwa sasa tumesema kwamba tuanze kwenye hizi ambazo zipo nyingi zinashamiri, lakini ziko informal. Tuweze kuzicategorize, tuweze kuzitambua, lakini tuje sasa kuweza kuangalia vile vigezo vya msingi ambavyo tunavihitaji viwepo, ili sasa wewe uweze kupata leseni ya kuweza kufanya biashara hiyo. Kwa hiyo katika kanuni hizi zinamtaka mtoa huduma yoyote anayemiliki makazi hayo ya watalii kuomba usajili kwa Kamisheni ya Utalii. Hii ndio hatua ya mwanzo. Ukishakuwa una establishment yako na tayari umeshaweka mazingira ambayo wewe unahisi kwamba hapa sasa niko tayari kutoa huduma hizi, hatua inayofuata ni kuja Kamisheni ya Utalii ili A, tuweze kukutambua, lakini B, tuweze kukusajili. Tukumbuke kwamba hii ni biashara kama biashara nyingine. Kwa hiyo kuna utaratibu wa kuwa na leseni za biashara, kuna utaratibu wa kuwa na tax identification number, kuna utaratibu wa kuwa unalipa VAT, lakini kuna utaratibu wa kuwa unalipa ile ada ya utalii. Ili tuweze kukucategorize katika maeneo yote hayo, manake lazima tukupatie leseni yetu ambayo itakupa sasa wewe kibali cha kuweza kufanya shughuli hiyo. Kwa mtu yoyote ambaye atakuwa amekiuka sasa utaratibu huu, leseni yako tunaweza kukaisitisha kwa kufanya mambo yafuatayo, na naomba niyaeleze. Kutumika kwa taarifa ya ulaghai, upotoshaji na uongo wakati wa maombi hayo. Hiyo automatically itakudisqualify wewe kuweza kuendelea kuendesha shughuli yako. Lakini pili, kuendeshwa kwa shughuli zozote zilizokatazwa chini ya kanuni hizi ambazo tutaziainisha. Kukiukwa kwa vigezo na masharti ya leseni hizo au sababu nyingine zozote ambazo kamisheni itaona inafaa. Kamisheni ya Utalii inaendelea kusisitiza kuwa mtu yoyote ambaye atakiuka masharti yote ya kanuni hizo, adhabu maalum iliyotolewa ikithibitika ametenda kosa na akatiwa hatiani, atalipa faini isiyopungua $1,000 na isiyozidi $5,000 ama shilingi za Kitanzania ambazo zina uwiano kwa dola kwa reti hiyo ya wakati huo. Sasa niyabainishe yale maeneo ambayo tayari tumeshafanyia mapping kwa ajili ya kuanza utekelezaji wa zoezi hili. Eneo la kwanza litakuwa Mjini Magharibi, ambapo tutagusa maeneo ya Mji Mkongwe, Mlandege, Michenzani, Chukwani, Mbweni, Fumba, Kama, Chuini na Bububu, hususan ule upande wa Coastal Zone. Lakini sehemu ya pili ni upande wa mkoa wa Kaskazini, Mangapwani, Michungwa Miwili, Kiwengwa, Pwani Mchangani, Muyuni, Matemwe, Nungwi na Kendwa. Kwa upande wa mkoa wa Kusini tutaanzia na Pongwe, Uroa, Chwaka, Marumbi, Makunduchi, Mtende, Kizimkazi, Jambiani, Paje, Bwejuu na Michamvi. Nipende kusisitiza kwamba zoezi hili tutaanza kulitekeleza kwa awamu, na kwa kuanzia tutaanza kuyasajili makazi hayo kwa mkoa wa Mjini Magharibi. Naomba tutopoondokeana hapa tuelewane jambo moja. Zoezi hili mara nyingi tunapokuwa tuna initiate jambo serikalini, kunakuwa kama kuna tabia cha kutafuta mchawi. Lakini naomba niwatoe hofu wale wote ambao ni wamiliki wa makazi haya. Tunachotaka kukiangalia hapa ni kuhakikisha kwamba tunaweka utaratibu mzuri ambao utawezesha serikali kuweza kutambua hizi biashara, kuweza kuzirasimisha hizi biashara, lakini kuhakikisha ulinzi na usalama sio tu wa wamiliki wa hizi nyumba, lakini pia wamiliki na wageni wao ambao watakuwa wanaishi katika nyumba hizo. Lakini pia naomba nitoe rai katika jambo hili. Sio vibaya tukaanzisha jumuiya ambayo itakuwa sasa inatoa sauti Ama itakuwa ni chombo cha wamiliki wa makazi ya aina hii. Angalau kuwe kuna utaratibu wa kiuongozi ambao unaeleweka kwa ajili ya kuwa na sauti moja. Kwa sasa hivi hili jambo liko fragmented sana. Kila mmoja ana standard zake, kila mmoja ana taratibu zake, kila mmoja ana namna yake ya kuweza kulifanya. Tunachotaka ni ku standardize ili tuweze kujimarket vizuri na tuweze kujibrand vizuri. Kwa upande wetu sisi kama serikali tunaiangalia hii ni fursa nyingine kama zilivyokuwa fursa ambazo tunaziona katika sekta ya utalii. In fact, inakwenda kuongeza value katika sekta kwa sababu inaenda kutoa options kwa wageni wetu wanapokuja, hususan wale ambao wanapenda utalii wa kiutamaduni. Wanataka kuishi na wanajamii, wanataka kuwa karibu na wanajamii, wanataka kuona maisha ya kila siku ya Mzanzibari yanakuwaje, anavyoamka asubuhi, mchana, anakula nini na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo hili ni jambo zuri, lakini kwa muda mrefu tumekuwa tukiliangalia kwa kuliona kama pengine itakuwa ni ushindani na mahoteli, lakini niwahakikishie hii haitokuja kuathiri kwa namna yoyote ile sekta ya hoteli kwa ujumla, na kila mmoja anayo room ya kuweza kufanya kazi na kunufaika katika jambo hili. Kwa hiyo ndugu zanguni, hiyo ni kanuni yetu ambayo tunaiannounce hii leo kwa mujibu wa sheria ambayo nimeisema, na tayari taratibu zote zimeshakamilika, na kama ambavyo nimeelezea hapa, zoezi hili litaanza mara moja kwa mkoa wa Mjini, na hii itakuwa ni hatua ya mwanzo, lakini hatua nyingine itakuja katika swala zima la kuweka mifumo. Tulizungumza katika kikao chetu cha mwanzo kwamba ajenda yetu, miongoni mwa ajenda yetu kubwa katika wizara ni kuona kwamba tuna digitize hii sekta. Kwa hiyo hawa wote vile vile watakuja kuoperate kwenye one platform ambayo hiyo sasa itakuwa linked pamoja na kamisheni ya utalii. Kwa hiyo tutakuwa tunaweza kuona sasa in real time ule utaratibu wa uingiaji, utokaji wa wageni na zile minimum standards zetu kama zinakuwa zimezingatiwa, basi naamini tutaweza kwenda vizuri. Kwa taarifa za ziada, tutaomba mufike katika ofisi za kamisheni ya utalii, mtakutana na wahusika kule na wao wataweza kuwapa details za undani. Baada ya maneno hayo machache, niwashukuru tena na naomba tuipokee hiyo taarifa. Asanteni sana.